Haya, barikiwe sana, ongezeni bidii.
Oye! Mwaka Seko oye!
You have seen you have got the guests here. They come in order to visit you. That is one thing. Second, they come in order to congratulate you for what you have been doing and what you are doing. So let us use Kiswahili. Mbele yenu kuna viongozi. Sasa sikilizeni. Wanasema form 1, wanasema wanataka wenyewe Kiswahili kwanza, Kiingereza ndio Kiswahili. Sasa Kiingereza tumemaliza, sasa hivi tunakuja Kiswahili. Kuna viongozi wa chama na serikali, nafikiri mnaona hii rangi ya kijani, kijani kibichi iliyokolea. Ndio wamekuja kwa ajili ya kupongeza wanafunzi kwa kazi nzuri mnazozifanya, kwa kusoma kwa bidii pamoja na kukimbizana tunakokimbizana. Form 2, Form 3 ambao walikuwa form 2 walifanya mtihani mwaka jana, sasa hivi ni form 3. Walifanya mtihani wao wa taifa, wamefanya vizuri sana, wamefaulu kwa 100%.
Ndugu mheshimiwa, watoto waliofanya mtihani walikuwa 79.
Okay.
Katika 79 walifaulu kwa kiwango cha 100%, kwa maana ya wote walifaulu.
Yeah.
Kama shule halmashauri tumeweza kushika nafasi ya kwanza, tumeongoza. Kiwilaya tumeongoza pia.
Hongereni watoto.
Lakini kimkoa kwa shule za serikali tumekuwa wa kwanza pia. Tunategemea kuwa wa kwanza pia kitaifa.
Sawa sawa sawa.
Inatokea.
Diwani wenu wa kata ya Mwakakati. Leo nimekuja na wazazi wenu, kwa maana kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Mwakakati. Tumekuja na mheshimiwa mwenyekiti na kamati yake ya siasa. Lengo lao kubwa, wamefurahishwa sana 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 na ninyi watoto wazuri, jinsi mnavyowapenda wazazi pamoja na walimu na mnaposoma kwa nguvu. Kwa maana hiyo sasa, ili msikate tamaa, wazazi wenu hawa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wamekuja ili waseme neno kwenu la kuwatieni nguvu, ili muongeze spidi ya kusoma zaidi ya hapo mlipofikia.
Tumekuja leo kama ulivyoona, wengi wengine wamekaa kule, kamati ya siasa ambayo inashiriki usimamizi wa uongozi kwenye kata yetu ya Mwaka. Mwaka oye! CCM oye! Hii CCM ni chama tawala. Kwa hiyo ukiona majengo yote haya yanafanyika, si yalisimamiwa na nani, lakini ni chama tawala kinachosimamisha na kusimamia. Kwa hiyo sisi baada ya kuonekana shughuli imefanyika nzuri huku ya kupendeza, majengo, taaluma, tukaona hapana, tuamke leo, na hasa hasa kwa agizo la rais wetu Magufuli, tuamke tukaone vijana wetu wa Mwaka Kati Seko. Moja tunachowapongeza, nianze na kwa taaluma, kwamba ndugu zangu, taarifa zenu zimefika mbali mpaka kwa Magufuli. Yaani nyinyi kimkoa, kwamba nyinyi kimkoa mmeshakalia. Kwa hiyo tunawapongezeni sana, tunasema asanteni sana kwa juhudi zenu. Tunaomba sana juhudi zisififie hizo. Tunaomba yaani wote ambao mlikuwa mmepata chini, tunapotaka kuja tena tukakutage na nyinyi mko juu, mko sehemu wote, division 1 wote, tutafurahi sana. Sasa tumefurahi ukweli, mwalimu ametusomea taarifa ya matokeo ambao kama nilivyosema yamefika paka kwa Magufuli, kwamba Mwaka Kati ndio imekanyaga kimkoa, kiwilaya, kitaifa mko kidogo nyuma, lakini kimkoa mnawika. Kwa Mwaka hoi.
Mimi unavyoniona nimesimama hapa, mmeona tu mavazi yetu. Mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Mwaka Kati. Sheria ndio msimamizi mkuu wa mambo yote, taaluma, ujenzi, nini wanafanya waheshimiwa madiwani na wenye viti wa mtaa, lakini tunawatuma sisi. Tunawatuma nani? Chama tawala. Kwa hilo la kuwapongeza, tuishi maneno matupu pamoja na uharaka, lakini tulisema hapana. Kwa wale walienda vizuri zaidi, hebu wakapata hata kamsawadi kokote kale kadogo, walizike nako. Msaada tuite, sio kamsaada, msaada. Kuwapongeza, kuwaongeresha kwa kazi, kwa juhudi zenu, kwa kusoma kwa bidii mpaka mkaongoza kwa nafasi hizo zilizo mbele. Kwa hiyo niseme tu kwa namna tuliyojia ni hiyo. Moja ni kuwapongeza, pili ni kuangalia majengo yetu yalivyoenda. Nafikiri mwakani huu mfinyu mliokuwa mna banana, si mnaona majengo tunayojenga huko? Mbanani tena mwakani. Yaani mtagawanyika kujaa majengo yote matatu yanayojengwa huku chini.
Wateke baraka kwenu na ninyi mteke baraka kwao. Mashanaelewa? Sasa basi, tuna daftari, tuna zawadi kadhaa ambazo tutazitoa hapa. Zile ambazo wale ambao watakaofeli katika hawa waliofaulu vizuri, tutaacha pesa kwa mwalimu taaluma, kwa maana kwamba atawanunulia ile zawadi sawasawa na wengine ambao tumewapa hapa. Maendeleo wanangu?
Waliofanya vizuri katika mitihani ya kidato cha pili mwaka 2019 katika shule yetu, wa kwanza kabisa aliyefanya vizuri pia ni kaka mkuu anaitwa Baraka Hamisi Mtambo. Upande wa kike, dada mkuu naye yupo kwenye nafasi nzuri, naye amepeperusha bendera ya Division 1. Neema Boaz Masanja. Naanzia hapa.
Soma sana mwanangu, sawa. Soma sana mwanangu, asante sana.
Adam Shaban,
Mkono, mkono, mkono.
Emmanuel Kasupa,
Soma sana mwanangu, sawa. Soma sana.
Ameli Zablon.
Asante sana. Soma sana mwanangu, sawa. Soma sana. Hawa ambao bado, mpe biki, mpe biki. Ambao hawajapata daftari zao haki zao, si ndivyo? Tafasiri yake mwenyekiti anakwenda kumpa mwalimu wa taaluma ili sasa atakwenda mjini atanunua kaunta, watapata sawasawa na wengine. Kwa hiyo akaunta zenu ninyi atawapeni mwalimu. Nendeni.
Form 1 mpo? Na nyie zawadi inafuata. Wameona wasipendelee. Wameona pia watoe zawadi kwa kidato cha pili kwa mtihani wa joint kutoka kidato cha kwanza kuingia kidato cha, watapata kila mtu daftari moja, lakini na nini, peni mbili kwa ajili ya. Asante sana.
Asante sana, soma sana, soma sana, soma sana. Soma sana, soma sana. Soma sana, soma sana.
Mwanangu soma sana mwanangu, sawa. Amina sana. Asante sana mwanangu. Asante sana. Amina, amina. Amina. Mkono wa baraka kwa baba bwana. Amina sana. Soma sana, asante sana. Ehe. Ehe. Na wewe mwanangu. Ehe, soma sana. Mkono wa baraka bwana. Amina. Soma sana.
Niaba ya wanafunzi wa kike na jumla ya wanafunzi wote tunasema asante kwa zawadi mlizotuletea.
Mimi kama kaka mkuu, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, tunawapeni asante kwa kichache mlichotutolea.
Naahidi nini?
Tunawaahidi ya kwamba tutaendelea kuwa vizuri katika taaluma.
Amen.
Haya, barikiwe sana, ongezeni bidii.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.